Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, Darby ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao umemalizika timu zote kupata draw ya bila kufungana. Umekuwa ni mchezo mgumu sana, timu zote zimepambana, Yanga wamepambana, Simba wamepambana, dakika 45 za moto na dakika 45 za moto tena, yaani dakika 90 zote zilikuwa moto. Tukianza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, Yanga wakikosa bao kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, na tukija dakika 45 za kipindi cha pili, Simba wakikosa bao kutoka kwa John Raphael Bocco. So naweza nikasema mchezo ulikuwa 50-50, timu zote zimepambana kutafuta matokeo katikati mwa kiwanja, lakini yamekosekana na kugawana point 1-1. Alichokisema Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga mara baada ya matokeo ambayo yamepatikana hii leo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Ameposti matokeo hayo na chini ameweka caption kwa kusema hivi: Alhamdulillah, kwangu mimi zilikuwa ni dakika 90 bora katika mechi ya watani wa jadi kwa miaka 5 nyuma. Yaani anasema kwamba ndani ya miaka 5 basi hizi ndo zilikuwa dakika 90 bora kabisa kuwahi kutokea ndani ya miaka 5. Muhimu bado tupo juu kileleni, na shukrani sana kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwa sapoti yenu hii leo. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akiuzungumzia mchezo wa leo Simba na Yanga. Tushazoea kwamba matokeo huwa yakienda hivi au vile, lazima aweke utani, afanye hivi afanye hivi, lakini anasema hii ndio dabi bora kuwahi kutokea ndani ya miaka 5, yani miaka 5 iliyopita basi dabi imekuwa bora zaidi. Lakini pia tumeona hakuna timu iliyopata matokeo, na imekuwa kama kawaida kwamba mchezo wa kwanza wa dabi huwa hautoi matokeo, huwa wanaishia kwenye kudraw, lakini mchezo wa raundi ya pili unatoa matokeo. Ngoja tusubiri mchezo wa raundi ya pili ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022 itakuwa vipi, na kuelekea mchezo huo, je, Yanga watakuwa bado vinara au Simba watakuwa vinara? Ni chochote kinawezekana katika football, na haya ndo aliyoyasema Haji Sunday Manara. Kupitia hiki alichokisema Haji Sunday Manara, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.